Wanajisikia kumheshimu, hawasukumwi na yeyote, hawalazimishwi na yoyote, wanaona ni wajibu wao. Sasa baada ya kujua aina hii ya watu na wajibu walionao, matarajio yao kwako ni nini? Wanatarajia nini kwako? Au wajibu wako kwao ni nini? Jambo la kwanza, jiachie na kuwa wazi kwao. Kwa kuwa wao wana wajibu fulani, basi be vulnerable. Jiachie, uwe wazi, onyesha udhaifu wako, jimimine, lia, onyesha ukawaida wako, acha kujikaza, acha kuwaonyesha kwamba we ni mtaalamu. Lia unapokuwa nao, be vulnerable kwao. Matarajio yao vile vile, wanatarajia waonyeshe mambo ya ndani. Wanatarajia waonyeshe mambo ya ndani. Na hayo mambo ya ndani wanatarajia wasikie mambo magumu kukuhusu wewe. Wanatarajia wasikie mambo mazito kukuhusu wewe. Wanatarajia kusikia mambo ambayo hauna majibu. Yani sijui kwa kweli. Wanatarajia vile vile kusikia kuumia kwako, wanatarajia kusikia hofu zako. Sio kila ukikutana nao unawaambia mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda, ukikutana nao na yaweza mambo. No, kuna mahali ambapo bado una struggle, unahangaika. Hawa ni aina ya watu ambao unapaswa kuwaonyesha, hapa nimeumia, hapa bado nahangaika, hili jambo bado ni gumu kwangu. Ukipata watu wa namna hiyo, wapatie hivyo vitu kwa sababu ni stahiki yao. Ushauri wangu kuhusiana na aina hii ya watu. Moja, unapaswa watunze na watambue. Watambue na watunze. Acknowledge them. Ijulikane kabisa, kwa sababu tumesoma wanajulikana kwa majina. Ni Petro, Yakobo na Yohana. Kwa hiyo watambue alafu watunze. Kule mlimani unapaswa kwenda nao, nenda nao. Jambo la pili, usiwaingize kwenye vita dhidi ya wengine. Usiwa expose washambuliwe na wengine, kwa sababu ngazi hii ya mahusiano, wengine wataanza kuwaonea wivu, wengine wataanza kujisikia vibaya. Kwa nini watu hao wako karibu na wewe? Kwa nini watu hawa unaenda nao mlimani? So to say, mlimani unaenda nao. Wengine wanaweza kujisikia vibaya. Kwa hiyo hakikisha hawaingizi kwenye hali ya vita. Jina la Bwana Yesu na litukuzwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. So utagundua kabla tujaenda kwenye mduara mwingine, utagundua huu mduara wa ndani ni nyakati ambazo ni daraja ambalo wewe unakuwa mwanadamu. Wewe unakuwa sio taaluma yako, sio karama, sio vipawa, sio ujuzi. Oh, wewe unakuwa wewe, yani unakuwa mtupu, unajifunua kwao. Hakikisha una watu wa namna hiyo, ni afya kwako. Twende daraja jingine nikuonyeshe. Sasa hili ni daraja la mwisho, kwa sababu hapa ndani yuko Bwana Yesu, na nimetumia tu herufi MM, mwanafunzi aliyempenda, kwa sababu ya hiyo nafasi. Mwanafunzi aliyempenda, huyu alikuwa ni mtu mmoja tu. Huyu alikuwa ni mtu mmoja. Sasa kwenye neno la Mungu nikwambie hivi, kwenye neno la Mungu unagundua huyu mtu anaitwa mwanafunzi aliyempenda. Sasa unajua ilikuwa ni siri ya watu wawili. Ilikuwa ni siri ya anayependa, yani Yesu, na anayependwa. Sasa kwa vile Yesu hajawahi kutuambia hii siri, hajawahi mahali popote kuisema, basi yeyote atakayekuwa ameisema, huyo ndio mwanafunzi aliyempenda. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 13 mstari wa 23 hadi mstari wa 24, nasema palikuwa na mmoja wa wanafunzi wake ameegama kifuani pa Yesu. Uwi. Hii ni jambo kubwa sana. Ameegama, imagine kuna mtu analalia kifua cha Yesu ambaye alimpenda. Basi Simoni Petro akampungia mkono akamwambia, uliza ni nani amtajaye. Kwa hiyo yule ambaye ametuambia ya kwamba ambaye alimpenda, basi huyo ndio alipendwa. Huyo mtu anaitwa Yohana. Kwa hiyo Yohana ndiye mwanafunzi aliyempenda. Angalia ngazi ya mahusiano. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anaegama kwenye kifua cha Yesu. Sasa kuegama kwenye kifua cha Yesu nimejaribu kutafsiri kwa lugha ya picha. Hiyo picha ya kuegama mimi ninaitafsiri hivi. Kuegamia kwenye kifua cha Yesu, utasikia mapigo ya moyo wa Yesu.
Utasikia nini kinaendelea kwenye moyo wake kabla hajasema, na utasikia kile ambacho kiukweli anakisema ndani, hata kama huku nje anasema kitu kingine. Aina hii ya mtu ni mtu ambaye anaelewa unasema nini kabla haujasema. Aina hii ya mtu anaelewa hofu zako, anaelewa huzuni yako, anaelewa hisia zako kabla hata haujasema. Aina hii ya mtu hahitaji kuambiwa kwamba nina huzuni. Aina hii ya mtu daraja hili ni mtu ambaye ni kama mmefungamanishwa kihisia, mmefungamanishwa mioyo yenu. Huyu mtu huhitaji kumwambia kwamba sijisikii vizuri. Akikuona anajua hauko vizuri, akikuona anajua kuna shida, akikuona anajua kuna furaha, akikuona anajua kuna kitu kinaendelea kabla haujasema. Na hata ukisema tofauti, unajua kuna watu wanaweza kuuliza unaendeleaje, ukamwambia vizuri. Aina hii ya mtu hata ukisema vizuri akamwambia no, wewe nakufahamu hauko vizuri. So ni ngazi ya mahusiano, ni mtu ambaye ameegama kifuani. So Yesu aliruhusu mtu mmoja aegame kifuani. Wajibu wake au wajibu wa daraja hili kukuelekea, jambo la kwanza ni kuona na kutunza mambo ya ndani na ya kina zaidi, kwa sababu huyu hadi wanampungia mkono, hebu muulize hapo amemaanisha nini. Kwa hiyo wanajua huyu jamaa kwa kuegamia kifuani, inawezekana Yesu alichokisema na anachokimaanisha ni vitu viwili tofauti. Tunapata wapi jibu? Tumuulize aliyeegamia kifuani. Kwa hiyo mtu huyu ana wajibu wa kuona mambo ya ndani, lakini anayatunza, anatunza hizo siri. Huyu mtu aliulizwa, lakini hakurudisha jibu ya kwamba Yesu amemaanisha hivi. Bwana Yesu na asifiwe sana. Wajibu wake wa pili ni kuona zaidi ya matendo na kusikia zaidi ya maneno. Kama nilivyotangulia kusema, huyu ni mtu ambaye umefungamanishwa kihisia. Huyu ni mtu ambaye anaweza akaelewa zaidi ya unayoongea, anaweza akaelewa zaidi ya unayoyatenda. Kwa nini? Kwa sababu mmefungamanishwa naye, mmeambatanishwa naye kihisia. Lakini vile vile nataka tuone matarajio yake au wajibu wako kumwelekea. Moja, mpatie nafasi yake stahiki. Huyu mtu ni mtu adimu sana, ni mtu adhimu sana. Mpatie nafasi yake stahiki. Maana yake mpe nafasi ya kuegamia kifua, mpe nafasi ya kusikia hisia zako, mpe nafasi ya kuuelewa moyo wako. Hii ndio aina hiyo ya mtu, kwa sababu hapo ndipo anapotakiwa kuwa, kwenye kifua chako. Jambo la pili, mlinde dhidi ya mashambulizi na ulaghai wa watu wengine. Huyu mtu unapaswa kumlinda. Unapaswa kumlinda kama lulu, kwa sababu hatuna watu wengi wa namna hii. Sio watu wengi wa namna hii. Wengine wanaweza kukimbia, lakini huyu anaweza kabaki na wewe. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya. Wakati wewe unawapanga watu kwenye makutano 70, wafuasi, thenashara, mduara wa ndani, mwanafunzi aliyempenda, vile vile na watu nao na wao watakuwa wamelisikia hili somo, na wao watakuwa wanakupanga na wewe. Inawezekana wewe uko kwenye makutano kwa mtu fulani, inawezekana wewe uko kwenye 70 ya mtu fulani, inawezekana uko wafuasi, inawezekana uko daraja fulani. Kwa hiyo ni vizuri ujue sio tu wewe unawapanga wengine, kumbuka na wewe unapangwa kwenye kundi fulani. Kwa hiyo ni vizuri ujue, inawezekana mimi nina mwanafunzi niliyempenda, na hapo hapo wewe inawezekana na wewe ni mwanafunzi aliyependwa na mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri ukajua sehemu yako, wajibu wako. Kwa kuhitimisha, nataka ninukuu kile ambacho baba yangu wa kiroho Bishop Goodluck Kyara aliwahi kuniambia. Aliwahi kunifundisha hivi ya kwamba mahusiano ni mchakato, sio jambo la mara moja. Mahusiano ni mchakato, sio jambo la mara moja. Kwa hiyo ambacho kitaamua nani awe makutano, nani awe 70, nani awe mfuasi, nani awe thenashara, nani awe mduara wa ndani, nani awe mwanafunzi aliyempenda, ni mchakato. Sio swala la baada ya kusikia somo hili unatoka kule nje unaanza kusema ah, njoni njoni njoni, fulani na fulani na fulani makutano, fulani na fulani na fulani thenashara. Ni mchakato. Na kwa vile sasa Mahusiano ni mchakato. Maana yake unapaswa kuwapa watu muda na unapaswa kuyapa mambo muda. Usikurupuke kumuita mtu mwanafunzi aliyempenda. Usikurupuke kumuita mtu ndugu yangu akufa na kuzikana. Usikurupuke kumuita mtu ndugu yangu akuchanjia damu. Acha mchakato uwathibitishe watu. Usisahau kile ambacho nasema ni na kicheki na kukibalance. Ni kwamba wakati unawapitisha wengine kwenye mchakato, na wewe utakuwa unapitishwa kwenye mchakato na watu wengine ili uthibitike. Kwa hiyo turuhusu mchakato utawapanga watu, utawafunua watu na utawathibitisha watu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Lakini vile vile naomba nikuhakikishie, ukifuata huu utaratibu ambao nimeuonyesha, huwa mwaduara, itakupunguzia maumivu, itakupunguzia mateso, itakupunguzia lawama zisizo na msingi, itakupunguzia maumivu, mateso, lawama au kulaumiana na mambo ya namna hiyo ambayo hayana msingi wa namna yote. Kwa sababu Yesu alivyowapanga, unaona kuna namna hakuwa anawalaumu makutano, kuna namna hakuwa anawalaumu 70, kwa sababu alijua wakifanya kitu fulani ni 70 anyway, ni makutano anyway. Kwa hiyo hawana wajibu wowote, hawana kitu ambacho nakitarajia kikubwa kutoka kwao kuja kwao. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe sana. Lakini pamoja na hayo, pamoja na kwamba utakuwa umewapanga watu kwenye maduara, utakuwa umefuata yote hayo, lakini kwambie huwa kuna nyakati za kusalitiwa, nyakati za kuachwa kwenye maisha zipo, ni kawaida. Kwa hiyo isikusumbue. Na mwisho kabisa niseme jambo hili muhimu sana. Ni vizuri ukajua wakati unawapanga watu wengine kwenye maduara, wakati wewe unawapanga watu wengine kwenye maduara, kumbuka na watu wengine wanakupanga na wewe kwenye maduara yao. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 2 na mstari wa 5. Mstari wa 2 anasema hivi, mchukuliane mizigo na kuitimiza vivyo sheria ya Kristo. Angalia, neno la Mungu linaeleza jamii ya waamini tunapaswa kuchukuliana mizigo. Alafu mstari wa 5 anasema, maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Napendaga sana hii. Atachukua furushi lake mwenyewe. Angalia, kuna kitu Biblia imeita ni mizigo na kuna kitu Biblia imeita furushi. Sasa sikiliza, mizigo Biblia imesema tunaweza kuchukuliana. Furushi Biblia imesema kila mtu abebe lake. Furushi kila mtu abebe lake. Mizigo tunaweza kuchukuliana, furushi kila mtu abebe lake. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna mambo ambayo mimi ninawajibika mwenyewe na kuna mambo ambayo wengine walionizunguka wanaweza kuja kunisaidia na wakawajibika katika hayo. Ninachotaka kusema, pale ambapo watu wanataka kukuchorea mpaka, pale ambapo watu wanaweka maduara yao, wape ruhusa, wakubalie, usiwaingilie. Pale ambapo watu wananyanyua kuta, pale watu ambao wanakuambia excuse me, excuse us, mtupatie nafasi kidogo, unaweza kutupisha kidogo, usijisikie vibaya, usijisikie vibaya, waachie nafasi yao. Nataka niamini ya kwamba kwa jambo hili, kwa mambo haya ambayo nimeyafundisha na nimewasilisha mbele yako, nataka kumwamini Bwana, kuna hekima imeingia ndani yako, kuna ufahamu umeingia ndani yako, na maisha yako hayatabaki kuwa kama yalivyokuwa. Nataka niamini ya kwamba utaondoka na utaenda na kuanza kutathmini tena ni kwa jinsi gani unahusiana na watu, na utaanza kuwapanga watu kwenye madaraja wanayostahili. Na wakati unapanga hivyo, usijisikie hatia, usijisikie vibaya, kwa sababu Yesu hakuwapanga watu kwa misingi ya chuki, kwa misingi ya magomvi. Aliwapanga kwa misingi ya maono. Maono yalimwamulia ahusiane na nani, kwa daraja gani na kwa namna gani. Maono ulionayo ndiyo ya kuamulie nani uhusiane naye, kwa daraja gani na kwa misingi gani. Baada ya kusema hayo, Uniruhusu niombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu, neno lako limejaa hekima. Neno lako linawatia watu wako hekima. Ninakushukuru kwa hekima ambazo umetutumia. Utusaidie baada ya maumivu, baada ya kusalitiwa, baada ya kuachwa. Ni kwa sababu tuliwaingiza watu, tuliwapa watu access ambayo hawakustahili kuwa nayo. Utusaidie kurudi, sio kwa sababu ya maumivu, sio kwa sababu ya hasira, ila kwa sababu ya maono, kwa misingi ya maono. Turudi na kuwaweka watu wanapostahili kukaa. Turudi na kuhusiana na watu kwa ngazi wanazostahili. Asante kwa kuwa na sisi utatusaidia tujue tuna wajibu kuwaelekea watu hao na kila mtu ambaye tunahusiana naye. Heshima ni zako, utukufu ni wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana kwa kuwa kuna hekima imeingia ndani yako na utaichukua na kuiweka katika hatua za utekelezaji. Ninatangaza ni amani, utele na utoshelevu kwenye maisha yako. Shalom.